Fresh sana bana, introduction ya Kinyamwezi hiyo eh.
Hapa bwana, wewe ni Mkenya sio?
Mimi Mkenya halisi by birth.
By birth.
Ah.
Sio. Lakini mahali tulipo hapa sio Kenya.
Aha.
Labda niulize ulifikaje hapa?
Hapa yenyewe kusema kweli mi nilipanda ndege nikafika hapa.
Hey, hey, mambo vipi? TUVAEMPIRE Official, your boy here, and of course I always strive to bring you the best. Na kama ilivyokuambia hapa ni Qatar na tuko maeneo fulani hapa amazing, maeneo ambayo yanakaa yametulia kwa ubora wake. Na leo nimeamua kukuletea kitu kingine tofauti sana sana sana. Nimekuwa nikikwambia ya kwamba wewe kazi yako ni kukua tuned, eh? Unakaa pale ukitegeshea vitu vizuri vizuri vikikuja. So leo niko na msanii hapa kwa kando yangu, so nitataka umjue kwa undani zaidi, yeye ni nani, anafanya nini. Unaweza kuwa umemjua, unaweza kuwa labda ni mara yako ya kwanza kumjua, basi huu ndio wakati sahihi wa kuongea na yeye. Kama hujagonga alama ya subscription hapo kwa channel, hakikisha umefanya hivyo, gusa alama kengele, alafu mambo itakuwa poa poa kabisa. Zaidi ya yote, kwa hii video hakikisha umecomment hapo chini tujue hisia zako kabisa kabisa. Mambo vipi bro?
Fresh sana bana, introduction ya Kinyamwezi hiyo eh.
Introduction.
Introduction kali sana.
Thank you, thank you. Tunajaribu.
Yeah, kazi fit.
Tunajaribu ndo tufanye. Sasa bro, wanakuita na
Majina kamili naitwa Ruben Ondari, lakini jina liko famous kabisa ni Ondari Matirebs ama Oyono Ondari.
Ruben Ondari. Ondari Matrix.
Yeah, Ondari Matirebs ama Oyono Ondari.
Oyuna?
Oyono Ondari, yani huyo ni Ondari.
Oh, huyo ni Ondari.
Yeah, bas.
Aya, naona nyimbo zako nyingi zinaanzanga na hiyo. Ni kama logo yako sasa.
Yeah, hiyo ndio logo watu wameshika sana na iko fresh eh?
Okay.
Iko fit.
Safi sana. Safi sana. Naona hapa bwana, wewe ni Mkenya sio?
Mimi Mkenya halisi by birth.
By birth.
Ah.
Sio. Lakini mahali tulipo hapa sio Kenya.
Aha.
Labda niulize ulifikaje hapa?
Hapa yenyewe kusema kweli mi nilipanda ndege nikafika hapa.
Oh my goodness. Ulipanda ndege ukafika hapa.
Yeah, nilipanda tu ndege nikafika airport, nikaletwa maeneo fulani fulani pale nikalala lala kidogo, na si unaona tumekutana. Sasa tuko hapa kabisa.
Kabisa. Kwa hivyo tusiingie ndani sana tujue iliendaje kaendaje.
Yaani nimekupatia summary nimefikaje hapa. Hivyo ndio nimefika tu.
Okay. Safi bro.
Yeah.
Okay. Tuingie kwa career yako bro. Nimeona ukifanya vizuri sana pale YouTube, TikTok.
Nashukuru.
Actually in all social media platform unafanya vizuri.
I appreciate.
Na kipaji hiki kilianzia lini bro?
Kuimba nilianza kitambo sana. Unajua kila mtu anakuwa na historia yake. So mimi nikisema nilikuwa naimbanga kanisani kitambo.
Kitambo ulikuwa unaimba kanisani.
Yeah, nilikuwa naimba kanisani.
Aha.
So nilinotice watu wanapenda sana vile mimi naimba, sauti yangu na the way na present hizo nyimbo.
Okay. Aha.
Then from there masomo kidogo, primary, secondary.
Aha.
So wakati nilifika secondary, unajua huko unapata walikuwa wanaitwa mababi huo wakati.
Ha.
Unapata kuna vijana wametoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa pale wanajua kurap kurap.
Yes.
So mimi ni msee nilikuwa natoka area pale mtaani.
Okay.
Ndio wakanotice pia huyu kijana ana mambo yako, ako na talent, ako na mambo yake hapa.
Yes.
So that's how tuka connect, tukaanza kufanya vitu vitu pale shule. Hata tulikuwa tunatengenezanga tu show, unaona kwa dormitory.
Uh-huh. Yes.
Mnafunga dormitory, mnaweka kamsee kama security, ana collect five five.
Ana collect eh?
Ingia ndani uone performance za wasanii vile wanafanya hapo ndani.
Oh, yani ngoja, yani mnajifungia kwa dormitory. Hey, akina nyinyi noma.
Si mnatengeneza show eh? Mnatengeneza show ingine kali sana.
Watu wasiingie bure free. Ah.
Bas, watu wasiingie free.
Na watu walikuwa wanalipa kuingia.
Watu walikuwa wanalipa kuingia, ni entertainment.
Ai?
Alafu kuna vile wamesikia huyu msee ni mkali, huyu msee ni mkali.
Sure. Yeah.
So that was a nice moment at that time. So hivyo hivyo ikakuja nikarecord my first song nikiwa form 4, nikimaliza form 4.
Ukimaliza form 4, huh?
Ni kitambo eh? Then song at that time ilikuwa haikuwa kama sahi, hakukuwa na WhatsApp actually.
I know.
I mean WhatsApp.
Mambo ya TikTok sijui nini.
Yeah, TikTok hazikuwa, Facebook ilikuwa imeanza anza but haikuwa that strong at that time.
Yeah. Okay, yeah.
So kutoka hapo college tena tukachapa chapa ndio ikafika hadi mahali imefikia sahi. So nilienda nikakaa serious wakati niliona hey, watu wamejua, watu unapita street mzee anakutambua.
Oh, wow.
Una get it, ah, huyu ni Ondari, huyu ni Ondari.
Anakutoa sema, ah, huyu ni Ondari huyu.
So hivyo nilianza hadi vile imefikia tu sahi.
Vile umefikia sasa. Oh, okay, ushawahi toa zamani kulikuwa na music ya cassette na CD.
Yeah, cassette.
Kulikuwa, but sikuwa itoa na cassette.
Oh, kwa itoa na cassette na CD.
Mi nilitoa na CD.
Na ulijaribu kuuzauza ama ulikuwa eh?
Of course kuna mauzo hapo, kuna miokoto ilikuwa hapo kitambo.
Eh. Safi sana.
Lazima utengeneze ka CD, alafu kuna tupicha fulani ndio unapigwa hapo na mapozi fulani ya unaweka, zilikuwa zinaitwa madigaga. Zilikuwa version hiyo time, unaona?
Version. Eh.
So
Eh.
unatengeneza kapicha hapo, una ka design fiti, unaweka kwa CD, unauzia wasee.
Yeah. Wanaona kweli huyu ni msanii huyu.
Yeah. Na imagine hiyo time CD ilikuwa unauza 50 bob ama so.
By the way, yeah.
So ukiuza kama 5 ama 10, wewe ni mdosi, uko na hela.
Uko na pesa na wakati huo pesa ilikuwa na value.
Ukiona msee ako na dhao unamheshimu. Unamheshimu sana. So I did that at that time.
Safi sana. Okay.
Ndio kidogo kidogo tukakuja USB, hii flash disk.
Yeah. Yeah.
Sasa hii kila place unaweza get.
By the way, saa hii unaweka muziki tu sasa, wewe kazi yako ni kuambia watu haya iko huko.
Yeah, really. Exactly.
Safi sana. Huyu ni Ondari na tuko na yeye hapa leo, anatupatia story yake, alianzaje anzaje. Ametuambia kwamba alianzia kanisani. By the way, tungependa kujua pia kanisani huko alikuwa nani? Ulikuwa unafanya nini kanisani? Praise and worship?
Nilikuwa mwimbaji tu. Sierra Praise and Worship. Kulikuwa na tule tu, unajua mimi ni SDA.
Okay, yeah, sure.
So kuna tule tu sessions wa asubuhi na afternoon.
Yeah.
Kuna kuanga na song sessions hapo katikati.
Aha.
So saa ingine unapata na lead.
Aha.
Mimi ndio naita watu fulani kwa fulani zikuje ziimbe.
Oh. Okay.
In between those like let's say 30 seconds ama 15 seconds kabla mtu akuja asimame kwa stage aanze kuimba, ushawekelea ka chorus. Sasa hiyo chorus lazima wewe ufikirie ni nini utaweka next.
Yes, utaimba.
Ukianzisha tu hivi unaona watu wameingia ndani.
Wameingia. Oh, wow.
So that's what we used to do. Yeah.
Okay, wow. That's so nice. It's very amazing, amazing. Kama hujaangalia nyimbo zake, mimi nitakutuma. Ingia hapo kwa YouTube. Mostly mimi nitakutuma YouTube. Tafuta Ondari Matirebz. Matribes ama Matirebz, eh.
Matirebz Ondari. Ondari Matirebz.
Jina ndio hiyo inapopo hapo kwa skrini yako.
Bas.
Tafuta hiyo jina, angalia jamaa anafanya kazi nzuri. Sasa kitu ambacho kimenishangaza, kimenifanya mpaka nimtafute sasa. Jamaa sasa hii tuko Qatar hapa na jamaa bado anaendelea na muziki, na ule muziki anatoa round hii si ule alikuwa akitoa mwanzo. Sasa nataka kutupatie siri kidogo. Ulifanyaje fanyaje ukajua hizi nyimbo unazitolea hapa Qatar ama unazitoa Kenya alafu ndo zinakuja hapa? Hebu.
Hizo nyimbo natunga mwenyewe nikiwa hapa, na record mwenyewe nikiwa hapa, alafu natumia producer Kenya anafanya mastering na mixing, ananitumia back.
Okay. Oh. Okay. Okay.
Una get?
So wewe unaimba hapa, so that means kuna studios hapa
Yeah, niko na studio kwa nyumba.
yako
Yeah, yangu personally. Niko na studio kwa nyumba.
wasanii, eh? Okay.
So anytime na feel like nataka kucapture ama kurecord kitu fulani, na keti tu naweka laptop na connect ma sound card everything, nafanya kazi yangu hapo.
Okay.
So ka point kakikuja tu nishamaliza, ka idea kakikuja nishamaliza.
Aha. Unaingia, unapiga. Aha, so kama vile umeona ni kwamba kumbe kuna mzee anaweza kuja Qatar na bado talent ambayo yuko ndani yake akaamua kuiendeleza. Kama bro wetu hapo Ondari, yeye alikuja na akaona asiue kipaji. Wako vijana wengi sana ambao wamekuja Qatar na wakasahau kabisa na talenti zenye wako nazo. Kuna mwingine alikuwa mchezaji, alipofika hapa kipawa hicho kikaisha. Mwingine alikuja hapa kuwa mwimbaji, alipofika hapa kipawa hicho kikapotea kabisa. Lakini bro wetu hapa amejikaza, amekakamua. Imagine ameweka mpaka studio yake kwa nyumba. Ili akiamuka tu hivi anaingia, ka idea kakikuja anaingia studio yake anafanya mambo yake 1 2 1 2 3 kabla aingie kazi. So nataka tujue, je, ana balance vipi kati ya muziki na kazi yake? Kwako bro.
Swali fresh hilo, eh? Actually, for me time ya job ni time ya job.
Okay.
Sinanga like this is the time nafaa kufanya mziki na this is the time nafaa kufanya kazi.
Okay.
So nikiwa kazini na focus kwa kazi.
Paka.
Nikishatoka job nao hapo niko na uhuru wa kufanya anything yenye nataka kufanya.
Okay.
And mostly kila mtu anakuanga na secret place yenye anapatanga zile the best ideas.
Aha.
Kama mimi yangu siwezi isema hadharani.
Tuibie siri baba.
Kuna mahali ukienda ukikaa hivi yani, ama unafanya kitu fulani ama unajaribu kuosha nguo au unakumbuka ka kitu fulani kanakuja hapo.
Okay.
Hapo ndio ideas zinatoka places funny funny.
Okay, yeah.
So when I'm at work I focus fully on work. Nikishatoka nimeenda nyumbani sasa ndio naanza mambo yangu ya muziki hapo.
Okay, yeah, ya muziki sasa.
Yeah.
Okay.
Na unajua muziki huwezi ifanya the whole day. Utafanya like let's say maximum sana 3 hours.
3 hours.
So only a few hours you'll utilize or consume, tengeneza mambo yako.
Yeah.
Juu ukifanya the whole day utaboeka. Hata kazi yenyewe ndio maana uko na masaa ya kazi na masaa ya kupumzika.
Utaboeka kweli. Ya kupumzika, sure kabisa.
Yeah, sure.
I think you are getting something there.
Yeah.
Ya kwamba kuna masaa ya kila kitu. Kuna mwingine atafika yeye amue sasa kazi ya wenyewe sasa hataki kufanya, anapiga ma absent kama yote. Akiconcentrate kwa part time. But bro wetu hapa anajaribu kubalance, ambayo hiyo ni kitu ya maana kabisa kabisa. So bro, muziki zako zina inspire sana.
Nashukuru.
Nimezisikiza zina inspire. Kama kuna moja niliona juzi umeachilia ya kwamba tunaenda kwa part.
Yeah, the party tonight.
Hebu tugusie kidogo hiyo.
Are you ready for the party tonight? Ready for the party tonight?
Party tonight.
Are you ready for the party tonight? Ready for the party tonight? Twerk it.
Yeah. Okay. Hiyo ilikuwa kionjo tu. Juzi by the way tulipatana kwa party fulani na I saw wazee wakishout. Kuna nyimbo fulani ilikuwa imewekwa ya msanii mkubwa tu, lakini wakasema tunataka ya Ondari. Una feel ukiona kitu kama kile, bro?
Yeah, that's nice. That's love.
Yeah.
Actually, una feel fiti na feel fresh sana.
Ni kweli.
That means watu wanasikiza nyimbo zangu na wana appreciate ile kazi ambayo unafanya.
Yeah, sure. Okay, yeah.
Which is a very, very nice and rare thing.
Yeah, sure.
Na the best thing I can do for them is just to give them good music. Juu ukiona watu wanataka nyimbo fulani, that means kuna kitu ambacho iko nacho na kuna kitu ambacho wamependezwa na huo wimbo.
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Sure.
That's why they need to listen for that song more and more.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
So that's a good thing because nimeona okay, follow up iko vizuri na unakuja vizuri, unapiga hit baada ya hit, yani unapiga bumper to bumper.
Yeah. Kujikaza tu.
Kujikaza ni kweli. So tuambie, what is your future plan on music sasa?
On music, the future plan, just only to release good music. Unajua muziki ni saa ingine ni kama karate.
Yeah, sure.
Ni biashara actually.
Yes.
So unaweza weka product kwa soko, watu wailike ama wasilike. So nikiwekelea muziki kama watu hawajaupenda, lazima tena ni pambana niweke mwingine.
Kwamba niweke ingine.
So that is the trend and that is the plan.
Yeah.
Hadi mahali pale itafika. This is a lifetime investment, by the way.
Yeah.
That's what people don't know. Because huu muziki hata ukichapa copyright, hiyo copyright inakuwa na jina yako na payment zinakujanga for life. Kama mimi sitakuwa, God forbid, kama sitakuwa hai for the next 50 ama 60 years, the next 60 coming years, kuna hasa jamii yangu, watoto wangu watakuwa na wanachukua hayo mauzo ama hiyo miokoto.
Yeah. Yeah, sure.
So for me is only produce music, do good content, tuchape tu muziki yani.
Yeah, sure. Yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Besides kazi, muziki, sababu ni ka talent fulani kako ndani yangu.
Yeah, sure.
Na kuna time nilijaribu kuacha but ikashindikana kabisa.
Actually nilikuwa nikuulize hiyo. Ishawahi kukusumbua?
Yeah, iliwahi nisumbua. I had a lot of challenges at that time and I was like, I want to do away with this music thing.
Oh.
So nikapost tu, staki muziki, staki.
Ukasema hutaki muziki.
But nakaa kidogo kuna karoho fulani hapo kanakuja, you need to do something, you need to.
Akakwambia we bana vipi?
Ndio time nilitoa Party Tonight. Kutoa Party Tonight ikablow TikTok, YouTube, ikaenda hivyo.
Oh. Kila mahali.
Sasa I was like, tena tuende nalo, tuende nalo.
Oh yeah.
Kazana.
Ukaamua kusukuma kusukuma kabisa.
Nikaamua tu, wacha nisukume tu.
Okay.
Yeah, that's it.
That's so nice, that's so nice.
Yeah, thank you.
Kuna kijana ako pale nje pia na ako na hiyo talent ya music lakini hajui anzie wapi.
Yeah.
Unaweza, how can you advise such a person?
Talent is inborn. So that means not unless you are aged sana ndio inaweza didimia kidogo, but that means it's there.
Okay, yeah.
The first thing, education is the key. And education is the key.
Education is the key.
Enda soma, pata yani, pata masomo ni like you're open minded. You get up, it's like a form of therapy to help you get open, I mean be open minded.
Yes.
Alafu pia inakufanya unakuwa kuna maarifa fulani inakuongezea kidogo.
Oh.
Secondly, muziki inahitaji do.
Nahitaji do.
Kuenda studio kurekodi, hata kufanya kununua hivi vifaa ambavyo nimevinunua ni pesa utalipa.
Yeah, sure.
So you need to plan yourself how you can get some money, invest on that music. The third thing is never give up.
Just keep doing what you wanna do. Also angalia wale watu ambao wamefanya vyema kwa hiyo industry yenye unataka. So let them be your role model.
Yeah.
Pick one or two. Angalia vile walianza na vile wamefika. Juu kuna wasee wengine in the music wanapatanga management wakiwa watoto wadogo.
Yeah.
So you cannot compare yourself with them.
With them. Yeah.
Kila mtu anakuanga na sahani yake yenye kuna chakula yake.
Kweli.
Mwingine anaweza pata aliwekewa chumvi kidogo ama chakula kidogo, you get it.
Yeah. Yeah.
Hata vile sisi hukula, tukulangi with the same pace. It's a different pace.
Yeah, sure. Yeah, sure, sure, sure.
So just focus on your craft, work on it well, itajipa in time.
All right, all right, all right.
So ni never give up, never give up, hard work.
Yes.
Na ujue tu hakuna kitu ya bure hii dunia.
Hakuna kitu ya bure hii dunia.
So you have to sacrifice at least, tafuta hata 10 bob ama 20 bob.
Yeah.
Literally sijasema 10 bob.
Yeah, sure. Yes, sure.
But look for a way of how you can keep yourself financially stable ndio ujue kujikimu tu kimaisha.
Oh, yes, yes, yes.
Yeah.
I think umepata kitu hapo. Jamaa ameongea points by the way za muhimu, za maana. Amekuambia education is the key. Kuna wengine wanasema, ah, mimi elimu kitu gani, niko na talent bana. Acha mimi ni endelee kupambana na talent tu. Ah, niachane na elimu. Lakini jamaa amekwambia elimu pia inakufungua. Pia pesa, pesa. Ya, unaweza kuwa na talent pia lakini pesa ikakosekana, baba utateseka.
Hata utavaa aje sasa?
Ndio hiyo sasa.
Hauna hela, utavaa aje? Haya basi, umepigiwa simu, patikana place fulani, utafika aje hiyo place?
Yes. Yeah, sure, sure.
Yeah, those are the challenges. So you need to be smart, you need to be sure of what you're doing, alafu uone utafanyaje.
Who is passing between my interview?
Who is posting this between my interview? I hate you. Okay, it's all right.
No problem, bro.
Thank you.
Okay, that's good. Yeah, ni kweli kabisa.
Hii ilikuwa by the way, yeah?
Yeah, ilikuwa by the way. But tupo kwa sana. Yeah, mavazi ni muhimu. Utanunua na nini? Angalia jamaa kama vile amevaa.
Yeah.
Naona umevaa paka wembe kwa macho baba.
Hey, jamani,
Hebu inua kidogo tuone wala. Haya, angalia wala. Msanii kama msanii wa.
Hii inamaanisha lazima ukuwe sharp.
Ukwe sharp.
Yeah.
Unaona sasa?
So lazima uonyeshe tu ni nini unafanya, so you must be sharp.
Yeah, sure.
Upstairs na chenye unaona tu.
Ah, safi sana, safi sana. Sasa tuambie maneno yako ya mwisho tukiendelea kumalizia.
Amen. Amen.
Amen.
Anyway, that's nikuwe serious.
Haujasa?
Okay, what I can say, OndariMatirebz, all social media platforms.
Yes.
Ile kazi ambayo mafans wanafanya, supporting, doing challenges there on TikTok, huwa inasaidia, ina boost muziki unaenda mbali.
Okay.
And I still got a lot of songs. Tuseme tu after every month or every, no, the best time is after every month, kutakuwa na kitu kipya.
After every month. Okay.
Yeah, kutakuwa na kitu kipya.
Okay.
Until I die, I'll never give up.
Safi sana, safi sana.
I'll still be doing this one. And thank you so much for hosting me on this interview. Tuva Empire anafanya kazi safi sana.
Karibu sana. Oh yes.
Kwanza kuna picha alinipiga pale naziangalianga hivi na shindwa. Huyu alinitega ama ni za mauzo hizo. Picha kali, picha safi.
Thank you, my brother.
Hata saa ingine hata anakupiganga picha anakuambia wewe leta tu 1000.
Thank you very much.
Hiyo story inaisha.
Thank you very much.
Shukran sana.
Thank you, bro.
So all the time just go my YouTube. Kuna mziki of course utapenda. Niko na nyimbo mingi sana.
Yeah, sure.
Kuna dancehall, kuna bongo, kuna afro, kuna nyimbo za kikwetu pale.
Oh yes.
Sijafanya amapiano but I've already recorded the amapiano, ni ile haijatoka.
Amapiano. Okay.
So it's coming.
All right.
Na reggae bado sijafanya but nitazifanya. Unajua usanii ni usanii.
Bye.
So I'll still give more products.
Kabisa, sanii can do anything. Okay.
Keep tuned.
Alright. So usisahau pale kusubscribe kwa my brother amesema OndariMatirebz, eh?
Exactly.
So hakikisha umeingia pale, umefanya kitu na mambo itakuwa poa kabisa. Wewe ambaye hauja subscribe kwa hii channel ya Tuva Empire, gusa hiyo alama ya kengele hapo na mambo itakuwa best, mambo itakuwa poa kabisa kabisa. See you next time.
Thank you so much. Bye bye.